Karibuni watazamaji wangu kwa siku hii ya leo na ujumbe wa siku hii ya leo au kwa ibada ya leo. Siku hii ya leo na wakaribisha nyote, na tunaonekana kwa YouTube, na tafadhali na kuomba usubscribe kwa YouTube ili wakati wowote ninapohubiri uwe ukiniona mahali pale. Jina langu naitwa Bishop Gabriel Gichure Gitu wa Nyanza Region. Kanisa ni Amalemba. Na tafadhali karibu karibu ili tuwe pamoja nawe. Siku hii ya leo nataka tusome katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 11 aya ya 3 ndio kichwa chetu kinatoka katika Zaburi 13 aya 11 aya ya 3. Na mahali hapa tunasikia ya kwamba Daudi anasema yeye mwenyewe ya kwamba Bwana ndiye niliyemkimbilia, mbona mnaiambia nafsi yangu kimbia kama ndege milimani kwenu? Aya ya pili inasema, maana tazama wasio haki wanaopinda uta wanaitia mishale yao katika upote ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Aya ya 3 ambapo inatuletea ujumbe wa leo au ndio kichwa cha maneno ya leo inasema ya kwamba kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Aya ya 4 inasema ya kwamba Bwana yu karibu, Bwana yu karibu katika hekalu lake takatifu, Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu. Hebu tufikishe hapo kwanza ili tuweze kuendelea. Kitabu hiki kimeandikwa na Daudi, na tunapojionea hapa katika hiki kitabu, Daudi mwenyewe alikuwa akikimbilia usalama mara nyingi, hata kama alikuwa amemwagiliwa mafuta kuwa mfalme, hakutenganishwa na shida. Kuonewa, kusemwa, kudharauliwa na kutopewa haki au heshima yake, labda aliandika wakati Sauli alikuwa akimuida. Hiyo ni katika kitabu cha Zaburi 18 mpaka Zaburi 31. Aliandika wakati Absalom mwanawe alimuasi katika Samueli wa pili 15 hadi 18. Daudi hakukimbia shida zake kwa uoga. Daudi alikuwa anawazungumzia washauri wake. Alikuwa anawazungumzia washauri wake waliokuwa wakimwambia atoke au akimbie kutoka kwa maadui. Imani ya Mungu haitupi tumaini. Hivi ni kusema ya kwamba Daudi katika hali yake, mambo haya alipokuwa akiandika, alikuwa na washauri wake. Kule Sauli alikuwa anamkimbia, shida zilikuwa ni nyingi sana. Hata tunakumbuka wakati mzee mmoja bwana ya Abigaili alivyomsema vibaya sana, akasema ya kwamba anajiinua yeye mwenyewe au anajitafutia makuu. Na katika mambo yale Daudi, hata kama Mungu alikuwa ametoka kwa moyo wa Mungu, yeye mwenyewe Alikuwa ni mtu mcha Mungu, alikuwa ni mtu ambao alimpendeza Bwana. Lakini Biblia inatuambiaje, wapenzi wasikilizaji wangu, ya kwamba wale washauri wake walipoona shida zimezidi, wakamwambia ya kwamba yeye atoroke. Na Daudi hangekimbia shida, yeye alikuwa wa kusimama na alikuwa wa kuendelea pasipo kuogopa hata kidogo. Nasi ndugu zangu, nataka kukuambia mambo yanapokuwa, misingi inavyotingisika, shida zinazokuwa nyingi katika maisha yetu, maadui wanapotuzingira na wanapotuzunguka, tunajua ya kwamba kuna tumaini tuko nalo. Mungu amekuwa tumaini. Mambo yetu, wazazi wetu wametuacha, marafiki wametuacha, mambo yamekuwa mazito, lakini Mungu ni yeye yule ambao habadiliki. Yeye hawezi akatuacha, yeye anatembea pamoja nasi ili aweze kutusaidia. Nikisoma katika Zaburi mambo ya Daudi 7:10 inasema ya kwamba ngao yangu ina Mungu awaokoae wanyofu wa mioyo. Yeye anajua ya kwamba hata akirushiwa nini, ngao yake iko na Mungu. Na kama ngao imeshikiliwa na Mungu, hakuna dhoruba, hakuna shida, hakuna jiwe laweza kumfikia huyu mtu wa Mungu. Na kwa hivyo yeye alijipa matumaini. Wakristo wengine tunakufa moyo, Wakristo wengine tunashindwa, Wakristo wengine hatujipi moyo. Wakati misingi imetingizika, jameni, tuanguka chini, tunalia na kukosa matumaini. Neno la Bwana lazidi kusema katika kitabu hicho hicho sasa cha Zaburi 16 aya 11 inasema ya kwamba Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe. Anamwambia yeye anajua Mungu, ana uhakika na Mungu ya kwamba mambo yanapokuja namna gani, mambo yatakapokuwa mazito aje, yeye anakimbilia Mungu ambaye hapo mbele ametuambia ya kwamba Mungu ndiye anayebeba ngao yake, ili watenzi wake, ili maadui wake, ili wale watu wanamrushia mambo hawataweza kumfikia. Tunapokaa hivi, sisi ni watumishi wa Mungu, sisi ni wafuasi wa Mungu, na katika hali ya shida tunamtumaini ya Mungu. Zaburi 31 aya ya 2 na 3, Biblia inasema namna gani? Biblia inasema ya kwamba unitegee sikio lako, uniokoe hima, uwe wangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Aya ya 3 inazidi kusema ya kwamba ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Mungu atatuongoza na Mungu atatuchunga. Yeye ndiye tunayemtegemea, yeye ndiye kimbilio letu, yeye ndiye anayetusikia, anasikia dua zetu. Labda tumezungumzia watu hapa na pale, tunaongea na watu hapa na pale, lakini watu hawatusikii. Mungu uniokoe hima. Hima ni kusema kwa haraka, uwe kwangu mwamba wa nguvu, ya kwamba hata maadui wanaporusha mambo yao, wanaporusha silaha zao, hazitaweza kunifikia. Kwa sababu gani? Nimekimbia kwa nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Hakuna mahala pengine, hakuna nyumba ingine mtu aweza kukimbia akawa salama, akaokoka. Lakini tunapokimbilia katika nyumba iliyo na mwamba, Nyumba ya Mungu, yeye atatusikiliza, yeye atatuokoa, yeye atatupa heri zake, na kwa hivyo kwa ajili ya jina lake hatutaogopa. Yeye atatuchunga, yeye atatusimamisha, yeye atatupigania na atasikiliza dua zetu. Ni lazima tumtumainie Bwana Mungu. Lazima sisi tumtumainie Bwana na sio kuambiwa na watu jinsi ya kumtumainia Bwana. Ni sisi wenyewe tutaamua kumtumainia Bwana, kwenda mbele zake, kujua ya kwamba na kuwa na uhakika ya kwamba Bwana hawezi akatuachilia hata wakati vita vimekuwa vikuu, hata wakati maadui wamekuwa wengi, hata wakati wa maadui wana nguvu namna gani. Kuna mambo ninakumbuka ya kwamba wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri wakielekea nchi ya ahadi, maofisa wote wa Farao waliwafuata wakiwa na silaha zote, lakini Musa na wana wa Israeli wakasonga mbele, wakaingia kwenye bahari ya Shamu. Na katika bahari ya Shamu wana wa Misri walipojaribu kuingia, wote waliangamizwa. Wale watu waliona Mungu, watu wale ambao wanatembea na Mungu. Biblia inasema ya kwamba tunapotembea na Mungu, tunapoweka tumaini kwa Mungu, bahari itaondoa, bahari italeta njia, milima itayeyuka na mambo mengi yatatendeka. Katika kitabu cha Isaia 26 aya ya 4, neno la Bwana linasema namna gani? Mtumainie Bwana siku zote, maana Yehova ni mwamba wa milele. Hivi ni kusema ya kwamba sisi tumekuwa na wazazi, wazazi walikuwa karibu na sisi, wazazi waliotusaidia, lakini siku zao ziliisha. Lakini tunapomtumainia Bwana, hapana wakati siku za Bwana zitaisha. Yeye ni Alfa na Omega, alikuwako tangu mwanzo na ataendelea kuwa pamoja nasi. Hivi neno la Bwana linatuambia tumtumainie Bwana siku zote, maana Yehova ni mwamba wa milele. Yeye hatazimika, yeye atatuongoza, yeye ataenda pamoja nasi. Yeye ni mwamba ambao hakuna hata misingi ikitingizika, mwamba unasimama ukiwa mwamba, na mwamba unasimama ukiwa hauwezi kutingizika. Zaburi 37 aya yake ya 3, Biblia inasema umtumainie Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, umpendezwe na uaminifu. Biblia inasema ya kwamba sisi tumtumainie Bwana na tuendelee kutenda mema katika nchi, na si hivyo tu, tupendezwe na uaminifu wa Bwana. Maana Bwana ana uaminifu. Bwana ni mtu anayejua na anaelewa, na uaminifu wake hautingiziki. Kuwe na shida, kuwe na mambo haya, uaminifu wa Bwana ni yule yule. Kama vile neno la Bwana lasema, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yeye hatingiziki, yeye hageuki, yeye abaki kuwa ni tumaini. Katika kitabu hicho hicho tu cha Zaburi 118 aya yake ya 8, neno la Bwana linasema ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Wanadamu hata tukiwatumainia, tumekuwa na wanadamu labda wabaya sana katika dunia, tumekuwa na wanadamu wazuri sana katika dunia, lakini ni wa muda, wanakaa muda kidogo na muda kidogo wanatoweka. Hivi ni kusema namna gani? Mungu ndiye hawezi akatoweka wakati wowote, wakati kuna shida, wakati wowote, sisi wenyewe ndiye tutaondoka. Na kwa hivyo Hebuni tumtumainie Bwana wakati wowote. Zaburi 31 aya yake ya 15 tunazidi kuelezwa ya kwamba nyakati zangu ziko mikononi mwako, uniponye na adui zangu na wanao nitafuta. Hivi ni kusema ya kwamba tunapojikabidhi yeye, magonjwa yote yale mambo tumerushiwa, Bwana wetu atatuponya. Nataka kukuambia yule mtu anayemtumainia Bwana, yule mtu anayemshikilia Bwana, hata nchi ikitetemeka, hata nchi ikiwa namna gani, hatuwezi. Hebu tukumbuke wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake, dhoruba ilipotokea mahala pale, wakakaa na wakakumbuka ya kwamba Yesu yumo ndani ya ile merikabu aliyokuwa wakivuka naye, wakasema ya kwamba tumuite, na alipoitwa aliamuru ile dhoruba, na ile dhoruba ikaweza kutoweka, ikaweza kunyamaza, na wakaelekea na safari zao. Watu walio na tumaini, watu walio na imani, tunapokuwa katika hali yote ile, tunapokuwa katika hali ya mtetemeko, nchi yetu inapotingiza, nataka kukuambia yule anayemtumainia Bwana hawezi akaanguka, hawezi akashindwa. Hebu nitumtumainie Bwana, hebu nituweke mioyo yetu kwa Bwana na tuzidi kuwa pamoja naye. Nitasoma tena Zaburi 119 aya yake ya 57. Neno lake linasema hivi: wanao nifuatia na watezi wangu ni wengi, lakini sikujiepusha na shuhuda yako. Watu wengi wanafika mahali wakati kuna dhoruba, wakati kumetikizika, wakati misingi imetikizika, watu wanachukua mikono, wanasarenda, wanasema mambo mengine. Lakini nataka kukuambia Daudi mahali hapa anasema hata wakati watesi wake walivyokuwa wengi upande zote, hata mwanaye Absalom akamgeuka, lakini anazidi kusema ya kwamba hata kama hivyo, ushuhuda wa Bwana alisimama nao. Hakuweza kuangalia upande wa kulia au upande wa kushoto. Yeye alizidi kusema. Ikiwa alisema Bwana ni mwema, akasema Bwana ni mwema wakati wote, wakati maadui wapo na wakati hawapo. Na Bwana kwa sababu yeye ni mshindi, aliweza kumshindania. Jina la Bwana wetu lipewe sifa sana. Bwana wetu apewe sifa. Bwana wetu hatuwezi tukatenganishwa naye, maana yeye kuna neno aliyosema katika kitabu cha Mathayo 28 aya yake ya B au B, anasema ya kwamba nipo pamoja nanyi mpaka, natazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dahari. Hivi ni kusema ya kwamba Bwana wetu Yesu anatembea pamoja nasi hata misingi ikitingizika, hata maadui wawe wengi, hata shinda ikiwa nyingi, Bwana anasema hatatuacha, atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Hebuni tumtegemee Yesu, hebuni tumtazamie Yesu, kwa sababu yeye ni mwamba imara, yeye ni msingi imara, na walio ndani yake hawana haja ya kuhofu, kwa sababu Bwana yu pamoja nao. Tunaposoma katika neno la Bwana katika kitabu cha Warumi 8 aya 38 na 39, neno la Bwana linasema aje?
Nasema ya kwamba kwa maana nimekwisha kujua hakika kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyomo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo, hakuna kitu kitakachotutenga na Bwana wetu. Hata ardhi inapotetemeka, hata magonjwa kama haya tunasikia yakija, Bwana atakuwa Bwana. Hata wakati kama huu dunia mzima haikuwa ikienda kanisani, ni nchi chache tu, lakini hakuna kitu, hata niende kanisa nisiende kanisa, Bwana ni yeye yule. Hakuna, sio mauti, sio mamlaka, sio shida, sio uchi itakaotutenga na Bwana wetu. Lazima tuendelee kuwa pamoja naye. Aya 38 inasema wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Hivi ni kusema tunaendelea kuwa hivyo, misingi ikitingizika, mambo ikiharibika, maisha yangu yale mie nimekaa, nimekutana na mambo mazito, mambo ambao labda ingenifanya mie nichukue mkono juu na niseme ya kwamba nimkane Kristo, lakini kwa sababu ya kumtegemea Bwana, kwa sababu ya kumtumainia Bwana, nimekuwa imara, nimekuwa timamu, na Yesu ameelekea kunisaidia na kuniinua wakati wowote. Amekuwa yeye ni kinga langu, yeye ni tegemeo langu, yeye ni kimbilio langu, na sijaogopa kamwe. Maana huyu Yesu amekuwa ni wa kweli, amekuwa ni tumaini, amekuwa ni tegemeo, na yeye wakati wote tunamtegemea, tunakuwa na ushindi. Bwana hawezi akatuacha. Kuna mambo ambayo Daudi anasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza aya 17, 17 aya yake tusome katika kitabu katika aya yake ya 50. Hivyo Daudi akamshinda yule Goliatho. Yeye alikuwa anajiona ako na nguvu. Goliatho alijiona anazoea vita, aliona yeye ni mkubwa, lakini Daudi yeye mwenyewe alijua ya kwamba akiwa na Mungu, mtu anayemtumainia Bwana hawezi akashindwa. Na ndiposa Daudi akasema ya kwamba hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kobeo la jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mikononi mwake. Yeye alishindwa kubeba vitu yote, lakini yeye kwa kumtumainia Bwana, yeye kwa kukaa ndani ya Bwana, hangeweza kushindwa kamwe. Yeye alisimama, na ndiposa Biblia inasema alitoa tu jiwe moja akamrushia yule Mfilisti, akamgonga kwenye kipaji na yeye akaanguka. Na kwa sababu hakuwa na upanga mkononi mwake, ukisoma pale katika kitabu cha 50 cha Zaburi hiyo hiyo tu 51 inasema ndio Daudi akapiga bio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Jameni, wale watu ambao twaweza kuwa Hata hatujulikani, hata hatutaburikani, lakini tukiwa na tumaini, wakati misingi imetingizika, nataka kukuambia tutawapigania watu wetu, tutaua majemedari, tutamaliza shida zote na Mungu ataonekana. Na jambo lile ambalo lafanya mambo haya yatendeke ni maombi, kwa maana maombi ndiyo inatuleta pamoja na Mungu na hatutaweza kushindwa. Hivi ni kusema ya kwamba hata kama tuna maadui wengi, hata kama watu hawatutambui, hata kama watu wanatudharau, Mungu akiwa upande wetu, sisi ni zaidi ya washindi. Misingi ikitetemeka, misingi ikiharibika, wale wanaomtumainia Bwana wanamtazama Bwana, na katika kumtazama Bwana wanaupata ushindi. Mungu Baba abariki neno lake. Ebuni tuombe. Mungu mfalme mwenye nguvu, wakati misingi imetingizika, tupe nguvu mfalme wa rehema, ya kukutazama na kuwa na uhakika ya kwamba wewe ni Mungu mwenye enzi, mwenye nguvu na mwenye uwezo, na utawaokoa, utatuokoa kwenye mitetemeko yote itakayokuja katika dunia. Twaomba tukiamini, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu twaomba. Amen.